Yes, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe ni 5 mwezi ni wa 5 mwaka 2023, nakaribisha kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Moja kwa moja tukianza na gazeti letu la leo, tunaambiwa Mwananchi ndio gazeti letu tunaloanza nayo leo. Hapa Mwananchi tunaambiwa Daktari atema cheche. Ni daktari nani? Daktari Tulia Ackson, mbunge wa Mbeya mjini na spika wa bunge la Jamhuri la Muungano wa Tanzania. Unaambiwa Daktari Tulia Ackson atema cheche. Gharama kupandikiza mimba mwiba mkali, WHO yaingilia kati. Habari yake hiyo iko ukurasa ni wa pili. Chukua gazeti lako la Mwananchi ukutane na habari hiyo. Tukta tunataka bodi ya mishahara, habari yenyewe iko ukurasa wa pili. Sakata la Raila Uhuru kufutiwa mafao la tikisa, ni habari kutoka huko nchini Kenya na habari yake iko katika ukurasa wa 4. Unaambiwa Raila Odinga na Uhuru Kenyatta kufutiwa mafao, sakata hilo la tikisa huko nchini Kenya. Nipashe ndo gazeti nakwenda kulikamata kurasa za mbele, tunaambiwa jaji niliumizwa na waziri mkuu kuchana hukumu, aanika ukakasi vigogo serikalini kuidhalau mahakama. Habari kwa ukurasa wa pili ni katika gazeti lako la Nipashe tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023, Ijumaa safi kabisa ya leo. Tunaambiwa wanafunzi wafariki wakimsaidia fundi ujenzi ukuta shuleni. Habari kwa ukurasa ni wa 3. Moto jimbo la Mbeya mjini, Spika Tulia amwalika Sugu wachuane, aahidi kumfyeka. Ni Daktari Tulia Ackson, spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bado akiendelea kumtikisa Joseph Mbilinyi aka Mr Sugu. Habari yao iko ukurasa wa pili ni katika gazeti lako la Nipashe. Katika michezo na burudani, Robertinho ataka striker beki mpya, ukurasa wa 24. Kocha mkuu wa Simba Sports Club Robertinho ataka striker mpya, beki mpya ndani ya Simba Sports Club. Habari yao iko ukurasa wa 6. Haaland astahili kulindwa. Habari iko ukurasa wa 22. Ni striker wa Manchester City kinara mabao huku akipita rekodi za wakongwe kibao, akiwa wamepita rekodi ya Andy Cole kufikisha magoli 35. Robertinho ataka striker na beki mpya. Habari kwa ukurasa wa 23. Dar es Salaam Yanga Afrika yanusa ubingwa Tanzania bara, inahitaji pointi 3 tu kutetea taji, huku Feitoto akigonga mwamba. Ni timu ya Dar es Salaam Yanga Afrika inaendelea kuitikisa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara baada ya kumchapa Singida Big Star nyumbani kwake goli 2-0. Sasa unaambiwa inanusa ubingwa wa Tanzania bara NBC Premier League. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, anakwenda kulikamata kurasa za mbele, linatuambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ashukuru bunge. Habari kwa kurasa ni wa 3 na habari picha ikituonyesha hapo Rais Samia Suluhu Hassan. Daktari Tulia wa bunge lipeni madeni TBA. Ni spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Tulia Ackson akiwaambia wabunge lipeni madeni TBA. Tanzania yaipaisha mauzo Marekani Asia. Habari kwa ukurasa wa pili. Katika michezo na burudani, Ali Salim mchezaji bora Simba Sports Club. Ni kipa huyo Mzanzibari Ali Salum, unaambiwa mchezaji bora Simba Sports Club. Habari yake huko ukurasa wa 23. Fidi Kuu ampa 5 Rosa Lee. Habari kwa ukurasa wa 21. Ni wanamuziki wa Bongo Flava Fidi Kuu ampa 5 Rosa Lee. Habari yao iko ukurasa wa 21. Dar es Salaam Yanga Afrika mkono mmoja kwa taji, ikiwa tayari wamemtandika Singida Big Star nyumbani kwake goli 2-0, huku hapo habari picha ikituonyesha Stephane Aziz Ki akijaribu kuwaacha wachezaji hao wa Singida Big Stars. Simba bado ya uota ubingwa.
Ni timu ya Simba Sports Club kutoka jijini Dar es Salaam na bado ya uota ubingwa wa NBC Premier League. Habari yake kwa ukurasa wa 22. Tanzania yaheshimika michezo Afrika, habari iko ukurasa wa 22. Majira ndo gazeti lako nimelikamata mkononi tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023, siku safi kabisa Ijumaa. Unaambiwa Tanzania makao makuu baraza la michezo Afrika, habari iko ukurasa wa 23. Spika Tulia atamba kutomhofia Sugu. Ni sakata la kugombea ubunge Mbeya mjini likianza kuwaka moto, huku Spika Tulia Ackson akimwambia Sugu bado ni mtoto mdogo. Majaji watatu wastaafu waagwa, habari iko ukurasa wa 4. Zaidi ya watu 109 wafariki kutokana na mafuriko huko nchini Rwanda, habari kwa ukurasa wa 19. Uwekezaji wa paa uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa mwaka mmoja yasajiliwa miradi mipya 240 ilitazalisha ajira 39,254. Ni rekodi mpya kuandikwa. Wazawa wachangia ni 39,245. Habari yao iko ukurasani wa 4. Wakandarasi wapewa mbinu miradi mikubwa serikalini, habari uko ukurasa wa 4. Majira kwenye michezo na burudani tunaambiwa Rais Samia awakaribisha mawaziri wa michezo nchini. Majaliwa ataka michezo kukuzwa Afrika, habari yao iko ukurasani wa 22. Bado tatu tu Yanga kuwa bingwa, unaambia bado pointi tatu tu Dar es Salaam Yanga Afrika kutangazwa kuwa bingwa NBC Ligi Kuu ya Tanzania bara, huku wakitoka kumtandika Singida Big Star nyumbani kwake goli 2-0. Uhuru ndo gazeti nakwenda kulikamata hapa Ijumaa ya leo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023. Unaambiwa Daktari Samia Suluhu Hassan asisitiza kasi ya mipango ya maendeleo kutokana na azimio hilo. Daktari Samia Suluhu Hassan analishukuru bunge kwa pongezi hizo na imani kwa serikali anayoiongoza. Habari iko ukurasa ni wa pili. Wazee wampongeza Rais Mwinyi kuongeza pensheni kwa wastaafu. Ni Rais wa Zanzibar huyo Daktari Hussein Mwinyi akipongezwa na wazee kwa kuongeza pensheni. Bilioni 30 zatolewa ujenzi wa shule ya sayansi ya wasichana. Habari kwa ukurasa wa 5. Viwanda 200 kuzalisha ajira zaidi ya 100,000. Habari kwa ukurasa ni wa 3. Katika michezo na burudani, Uhuru inatuambia Singida Big Stars 0 Yanga Afrika 2. Ni Singida Big Stars ikiwa imetandikwa huko nyumbani kwake na Dar es Salaam Yanga Afrika, huku vinara wakiwa wa magoli ni Stephane Aziz Ki aliweza kupiga goli la kwanza, huku la pili likiwekwa na Kinda huyo Florence Nzinze akichapa bao la pili na kuacha Singida Big Stars wakiduaa nyumbani kwao huko Liti Singida. Mafanikio Yanga Simba mkono wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Wamachinga ndo gazeti inakwenda kulikamata. Tunaambiwa Mobeo ataka juhudi kukomesha mimea vamizi Ngorongoro. Habari kwa ukurasa wa pili katika gazeti lako la Wamachinga. Kuuzwa kwa Tanga Simenti wa bunge waitega serikali. Ni sakata la kuuzwa kwa Tanga Simenti wabunge waitega serikali wataka heshima kwa mamlaka zinazosimamia sheria na haki nchini. Katika michezo na burudani tunaambiwa ndo basi tena hakuna kuibisha Yanga ubingwa. Mauaji ya Singida Big Stars ni 2-0 wakimchapa Singida, na habari picha ikituonyesha midfielder wa Dar es Salaam Yanga Africa Khalid Aucho, dokta wa mpira huyo, akiwa anamwacha huko nyuma akifuatiliwa na Mbrazili huyo wa Singida Big Stars Bruno. Simba Queens ya Ilarua Alliance Girls 3-0 jijini Dar es Salaam. Habari iko ukurasa wa 14. Kashfa ya rushwa Championship ya wahusu Ulimboka na Kitumbo. Habari iko ukurasa wa 22. Mwanaspoti ndo anakwenda kulikamata gazeti lako. Tunaambiwa Nabi ashtukia mchongo wa Sauzi pointi 3 tu ubingwa Tanzania bara. Robertinho aiundia Azam FC mbinu kali. Ni kocha wa Simba Sports Club Robertinho aiundia Simba kwa sasa inakwenda kucheza na Azam katika kombe la Azam Federation. Majimaji kitanzi miaka miwili, Kabunda awapiga watani 6.
Daily News ndio gazeti inakwenda kulikamata. Bunge Trust Cham Samia Liazi Exact of Project. The news is on page 2. IMF Dar es Salaam on track in social service provision. Au Tanzania could attract more tourism. The news is on page 4. Katika michezo na burudani, Daily Sport, City regain top stop Alad makes stories. The news is on page 19. Samia blesses Sports Council tours. The news is on page 22. Dar es Salaam Yanga Africa see Skyway to Aven. The news is on 22. Hayo ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka 2023, siku safi kabisa ya Ijumaa hii. Unapata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania, na moja kwa moja umeyapata hapa asubuhi yako hii. Unachotakiwa ni kuweza kusubscribe. Neno zuri hapo chini limeandikwa subscribe, basi bonyeza huo, unapata magazeti haya asubuhi na mapema kila siku. Tukutane tena wakati mwingine, muda mwingine. Shukrani sana.